Coordinator Bwana Ben Githae. Kabla ninene yale ambayo nitanena, niruhusu tafadhali nipatie mtu mmoja tu ambaye amekuwa nasi, ametufuata, amekuwa mambo yote ya Betty akifuatilia hata kwa hospitali, na kwa sababu ako na emergency nyumbani, niruhusu tu nimwalike Mheshimiwa Joyce Ngugi ambaye ni former deputy governor wa Kiambu akuje tu atoe rambirambi zake. Tumekuwa na yeye, alafu tumpatie ruhusa, ametu support financially, socially na kwa maombi, alafu nitaendelea. Karibu, tumpigie makofi jameni.
Chairman, komiti yothe, family ya Betty okorwo beho, artist othe na arĩa angĩ ona matarĩ artist, ndamugeithia, Mwathani agocwo. Njĩtagwo Madam Joyce Ngugi, nĩ nyenda Ngai, na ngwenda kuga Betty niĩ tũtiroyaine one on one, no inyuĩ aini nĩ tũmũĩ inyuothe, tondũ nĩ mũtũkenagia na nĩ mũtũrathimaga, na nĩ ndĩrarathimagwo nĩ Betty mũno na rwĩmbo rũrĩa rwake rugaga ĩno ti ya mbere kũndũĩra na kũhota, na hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ thĩ nĩruo nyinaga ngaririkania Ngai wanandũĩra nyingĩ. Na ngwenda kuga mũthenya wa Thursday hĩndĩ ĩrĩa Betty atwarirwo thibitarĩ, nĩ ndonire Shiro na Elder Kigomo ngĩthiĩ kũruta kana gakwa karĩ thibitarĩ harĩa AR. I saw them and I said, gũkũ kwĩna mũini. Then ngĩthiĩ gũcugurĩkĩra mwana, no ngiuma ndakorire aini aingĩ mũno na mũrĩ andũ very united hau maikarĩte hau Java na kĩeha, na ngiuga ndikũinũka, ngathiĩ kũmenya nĩkĩ kĩ aini aya menakĩo, tondũ aingĩ nĩ arata akwa. Karenjina nĩ kama neighbor kũrĩa nyumĩte, na aya othe aingĩ nĩ arata akwa, Agithae na arĩa angĩ, na karĩa nĩ kana gaitũ tũrerete kanitha gaka gacara karamũtongoria, twĩna Elder Kigomo tũcabaga nake kanitha wa Evergreen. Rĩu rĩrĩa ndakĩmonire ngĩthiĩ ngĩkĩmoria, na magĩkĩnjĩra nĩ Betty wĩ thibitarĩ, na tũgĩkĩnyitanĩra nao. Kuma hau ngĩkĩra Elder reke tũgĩthiĩ ũguo, tũraragia o mũthenya. Saturday nĩ twacugurĩkire mũno gwetha thibitarĩ KU, no tũtionire, na agĩtuĩka nĩ ũyũ ũthiĩ Kenyatta. Na athiĩ Kenyatta Elder nĩ anyonirie nginya kũrĩa mamũiga, no niĩ Monday ndathire kũhingũra thimũ after a busy day, and I just saw a post and it was just a sad thing. It was just so sad. We've lost a beautiful soul. Ũratũrathimaga, no ũkĩmũrora na nyĩmbo ciake nĩ mũndũ ũrarĩ mwega. No tũkuga atĩa? Na Ngai nĩwe woyaga. Tukuga tũmanĩrĩrie, tũhoyanĩre. I'm happy the way inyuĩ artist mũnyitanaga mũtarĩ na njatũkano, na mũthiĩ na mbere nĩ mũratũcetera example njega. Na maya nĩ mahinda ma kũnyitana, kana mũtirona ũguo? Ti kwega? Ama mjaona? Ti kwega? Na mĩena yothe tũnyitane, tũhoyanĩre, tũrathimane, twendane. Na famĩlĩ ya Betty Ngai amumĩrĩrie na amwĩke wega, ona inyuĩ mumĩrĩrio, nĩ njũĩ nĩ mũkuĩrĩirwo, na Ngai a provide maũndũ mothe marĩa twĩna bata namo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai amwĩke wega na amũrathime, na tuko pamoja sana. Asante sana Chairman. Ndathiĩ kũrora kana kau ndĩrarutĩte wodi ona niĩ tondũ ndagatiga nyũmba gĩ gaiki. Thank you.
So let's do a better clap to Mheshimiwa. Kamati ambayo inaongoza ibada na maombi ya Betty na wale ambao wamekuja, mtaniruhusu niongee machache. Mimi sio mtu ambaye ni wa microphone, na kwa hivyo nikiongea naongeanga machache sana. Na kuna mtu aliniambia, mchungaji akaniambia, unaposhika microphone ujue ya kwamba inakuaga na madhambi mingi sana ukiteleza kwa mdomo. Kwa hivyo mniruhusu niongee machache. Siku ya Jumatatu tulimpoteza dada yetu, rafiki ambaye ni mama wa watoto, rafiki ambaye ni msanii, rafiki ambaye ni mwanabiashara, Betty Bayo. Siku ya Jumanne Tukahamisha Betty kutoka Kenyatta National Hospital tukampeleka KU Referral, na tulipompeleka huko, kamati ambayo iko hapa pamoja na familia pamoja na wazazi wote wa Betty tukakaa chini na tukakubaliana ya kwamba we want to give Betty a celebrated send off, kwa maana Betty ni rafiki ya wengi, na kama mnavyojua ya kwamba mtu akifariki mambo yote inabaki kwa wale ambao wako uhai. Tukakaa chini, tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na maombi kila jioni. Maombi ya kwanza, kwa sababu ni desturi ya waimbaji, tutakuwa tunakutana hapa Blue Spring kwa sababu ya wale watu ambao hawawezi wakafika nyumbani. Tukakubaliana ya kwamba tutakuwa na maombi kule nyumbani kwa Betty Kiambu Road, Edenvale, na ndio maana watu wengi ukiangalia hatuko na bwana yake Betty Tash, kwa sababu na yeye ako kule na familia ile ambayo inakuja, kwa sababu mnajua sasa akiwa hapa sasa kule ndiye amebaki huko. Na bado tukakubaliana ya kwamba kwa sababu baba ya watoto Bishop Kanyari na yeye ako na makao upande wa kule Jiro, na yeye anakutana na watu wote kutoka Kayole, kutoka Umoja, Buruburu, hiyo saidi yote, mtu yeyote ambaye anataka kuomboleza Betty wanakutana kule Jiro, na ndio maana hatuna bishop hapa leo. Nimeongea na wao na tukakubaliana watu wote wako pamoja. Jana wote walikuwa nyumbani. I think leo ameniambia ni leo kuona watoto na kwa hivyo tukakubaliana ya kwamba tutaenda pamoja. Tumekaa chini na Bishop Wanderi ambaye ndiye bishop wa familia na wa Betty, na tukawa tunaongea mambo mingi tangu juzi na jana. Tumekuwa tunalala usiku tukiongea vile mambo itakuwa sawa sawa. By yesterday hatukuwa na siku mwafaka ambayo tutaenda kufanya ibada ya Betty, lakini siku ya leo familia yote iliketi chini na wakakubaliana ya kwamba siku ya Alhamisi wiki ijayo ndio tutaenda kuwa na ibada ya kupumzisha dada yetu, that is on Thursday, na itakuwa kule Kiambu Road, mahali ambapo dada yetu Betty ako na shamba yake huko, estate ambayo inaitwa Mugumo Estate. Hapo ndio tutaenda kupumzisha dada yetu, na ibada nayo itakuwa Kiambu Road tukiongozwa na kanisa la CFF, kwa sababu Betty alikuwa anashiriki huko chini ya Askofu Wanderi. Kadri na hayo, tumekubaliana ya kwamba we want to have a memorial service ya dada yetu na itakuwa pale Kiambu Road, kanisa ya CFF, kwa sababu kanisa bishop walisema ya kwamba we would like to eulogize and celebrate our daughter and our member ambaye tumekuwa na yeye, na sisi kama kamati tukakubali mwaliko huo na familia wakakubali, na kwa hivyo Sunday coming tutakuwa pale kanisa la CFF. Tunawauliza nyote tuwe pamoja, tusimame na hii familia kama vile tulikubaliana that our spokesman ni Ben Githae. Betty, the name itself is a brand. Ningewauliza wale wote ambao wako na ma TVs, sitaki kusema bloggers, lakini mtu yeyote ambaye anarusha kwa mitandao, wacheni tujaribu kuprotect hii wiki. Hata kama kuna kitu nataka kusema, jaribu for the sake of our sister, just to do it the right way. Hata kama unataka kutukana mtu, why do it in the presence of thousands of those who are following you? Let's respect Betty. Najua ya kwamba kuna watu wengi wanataka ku create content, But we can do it in a better way so that at least watoto wa Betty, for the sake of the kids, for the sake of the kids, wasianze kusoma maneno mingi, wanaulizana what is going on. Familia inaomboleza, marafiki wanaomboleza na kanisa inaomboleza. Tunajua ya kwamba sisi sote tukiwa hapa hatuwezi tukaenda Kiambu. Pale Kiambu hatuwezi tukaenda Njiro. Tukiwaambia tuende Njiro, watu watalalamika. Na ndio maana sisi sote enda mahali ambapo utaenda. Leo tulikuwa na memorial na wengi wenu mlikuwa kule Kiambu Road na wengi wenu mmekuja hapa. Kila mtu atembee na aende mahali ambapo anaona inastahili. Mimi yangu nimemaliza na siongeagi mengi, na wakati tulikaa chini, kuna mtu aliniambia ya kwamba if you see a tortoise on top of the tree, ujue imewekwa hapo. Mimi nimewekwa na hawa watu hapa niwe chairman. I am not the spokesman, but I always to give the beliefs of this process. The coordinator and the spokesman is Ben Githae, na hawa official wote wako hapa, tunaandamana pamoja. May God bless you so much and shalom, shalom.
Thank you very much. Tupigie chairman makofi. Na ni vizuri ametangaza mambo yote ambayo ni official, and I think now you have captured that. Na mambo ya ile siku ambayo tutapumzisha Betty Bayo, it is now confirmed. Itakuwa ni hiyo Thursday, na mumepata ni wapi, si maybe vile ilikuwa imeenda kwa mitandao hapo mbeleni, tutakuwa pale Mugumo na mambo yote iko sawa sawa. Ile kitu ingine ningetaka kuongezea kabla nirudishe kwa Sir James na Karangu. Martin Janet, simama kidogo. Pigieni Martin makofi hata kama sijasema ni kwa sababu ya nini. Martin alipigiwa na CEO wa Kameme FM na Kameme TV na K24, na wakasema wame approve on Sunday memorial ile tutakuwa naye kwa hizo runinga K24, Kameme TV zote wametupatia bure, tutakuwa live. Si ni mambo mazuri sana, ili wale wako kona zote za Kenya wakuwe wanaona vile mambo yote ya Betty itakuwa inaendelea. Na hiyo mipango tunaendelea kuipanga pamoja na Bishop Wanderi wa CFF na wengine na wote, kwa sababu wewe ni wa hiyo committee, tutaona vile tuta incorporate vile mtatuongoza kwa style za media, kwa sababu maybe no tukorwo ithuĩ tutoi saa hii, kwa sababu tuko na wageni wengi, tuko na viongozi, kuna wengine nasikia wanaingia kwa njia, na unajua ikifika hapo kuna vile siku hizi vile mnasema nitakuwa ordained juzi hivi karibuni nianze kuhubiri. Shirwao Grand akakuwa ananiambia Beni niwe Githae niwe ewira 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 Sasa kwa sababu ni unaona hivyo, sasa nitakuwa hiyo kazi, na ni kazi kwa sababu kuhubiria watu wa moime kwa saitani moke muoyo-ini maihũrio na roho ni wira. Kwa hivyo itakuwa ni Ngaruiya amefika. Ngaruiya wakati tulikuwa haujafika, tukasema Subukia ni wewe incoming. Haleluya. Ngaruiya tukasema Subukia ni yeye. KDC 179B. Nimepewa tu karatasi nikaambiwa nisome hivyo, sijui kama ni gari imefunga zingine ama ni gari imefunga zingine, we ingia utapata. Na kwa hivyo nikasema sasa mimi Ikifika ati niite viongozi, niite nini, nitakuwa najiondoa. Kwa hivyo narudisha Sir James hapa. Sir James, vile utafanya kabla uwaite viongozi, utaita Karangu. Naye Karangu kuna kipindi ataendeleza, kwa sababu wewe mnajua vile mtapangana. Tupigie hawa viongozi wetu makofi.